Maduati ikhiwani wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qur'ani, lengo husende mrama.
Ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu, kwamba anaambiwa ewe mtume, fikisha yale uliyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ama yafikishe yale uliyoteremshiwa kutoka kwa Mola wako, na kama hutofanya hivyo basi ufahamu hautakuwa umefikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni wakaribishe ndugu watazamaji wa Africa TV ambao mnafuatilia kipindi hiki ambacho kimebeba ujumbe Al-Qur'anu Manhajul Haya, kwamba Qur'ani ndio msingi wa maisha ya mwanadamu. Tutaelezea maana halisi ya sababu nuzul katika Qur'ani nzima hii ambayo imekuja kwa matukio ambayo yamezungumzwa katika kipindi kilichopita. Nasema yanqasimu al-Qur'anu min haythu nuzuli ila qismaini. Qur'ani kwa kuzingatia kuteremka kwake imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kwanza kuna ibtidaiyu, halafu kuna sababiyu, kwamba hii Qur'ani imekuja kiasili kimsingi, lakini pia kuna sababu ambazo zilikuwa zinapelekea hii Qur'ani kushuka. Ama uteremkaji wa kigawanyo cha kwanza au sehemu ya kwanza ya al-ibtidaiyu huwa ma nazala ibtidaan duna sabab min waqi'in au hadath, kwamba ni ule uteremkaji wa Qur'ani ambao ulikuja kipindi cha mwanzo pasina kuzingatia sababu, bali ulikuwa zinateremka aya au sura, Qur'ani ikija katika mfumo wa kutokuwepo na tukio lolote, lakini Qur'ani ikawa inashuka wala bila kuzingatia chochote ambacho kipo kimetokea katika ulimwengu huu. Na hii ndiyo ilikuwa aghlabia, kwamba Qur'ani ilikuwa inashuka katika mfumo wa namna hiyo bila wala kuzingatia kuna tukio lolote lipo duniani linalowahusu wanadamu au lisilowahusu wanadamu. Lakini utaratibu wa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Qur'ani ndiyo mfumo ambao utamuongoza mwanadamu katika maisha yake, haikuwa inazingatia labda kuwe na sababu maalum ndiyo Qur'ani ije, kwa sababu Qur'ani imekuja kumuongoza mtu ili aweze kufuata utaratibu uliopo. Kwa hiyo haiwezi kuzingatia tu sababu, bali katika sura ya kwanza ilikuwa inakuja katika sura hiyo. Ama kwa upande wa sababu zilizokuwa zinapelekea Qur'ani ikashuka, huwa manazala lisababin, ni zile aya au sura ambazo zilikuwa zinakuja kwa sababu maalum, bayanan lihukmin waqia hudithat, kama inaweza ikawa imekuja kubainisha hukumu ambayo tayari inatakiwa ielezewe ili wanadamu waweze kuifuata na waishi katika hukumu hiyo, au kwa tukio maalum ambalo limetokea, basi inapelekea pia Qur'ani kushuka kwa ajili ya sababu ya tukio hilo, au jawaban lisualin au asilatu turihat, au inaweza ikaja katika mazingira ya kutoa majawabu ya maswali ambayo ima watu wanaulizana Au watu wamekwenda kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama na kumuuliza maswali mbalimbali, basi hupelekea Qur'ani hushuka kwa ajili ya kubainisha na kutoa majawabu sahihi ambayo ya kuthibitisha ule ukweli na uhakika wa yale maswali au majawabu yaliyo sahihi yasiyokuwa na kasoro yoyote. Au wakati mwingine ilikuwa ni raddan ala shubhatil ulqiyat, kwamba ilikuwa inakuja kwa ajili ya kujibu yale ambazo shubuhati zinazotokea katika ulimwengu ambazo zimezushwa na watu. Basi Qur'ani sababu hiyo inaifanya Qur'ani ije kwa ajili ya kuweza kuondoa huo utata uliopo katika maisha haya ya wanadamu. Hii ni mgawanyo wa namna Qur'ani ilivyokuwa inashuka katika kipindi cha mwanzo. Lakini kuna maana ya asbabu nuzul. Nini maana hasa ya hii asbabu nuzul? Asbabu nuzul yuqsad biha alwaqa'i wal ahdath allati waqa'at fi hayati nabii sallallahu alayhi wasallam. Ni makusudio ya sababu nuzul au sababu za kuteremka Qur'ani ilikuwa inakusudiwa yale matukio ambayo yalikuwa yanatokea katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi hupelekea Qur'ani kushuka kwa ajili ya kuyazungumza hayo matukio ambayo yametokea. Au wakati mwingine libayani ahkamu, kwa ajili ya kubainisha zile hukumu ambazo zinawahusu wanadamu, basi hupelekea Qur'ani kuja kwa ajili ya kuweza kuyazungumza na kubainisha hukumu ambazo zinatakiwa wanadamu waweze kuzitekeleza. Sawaun kana hadha albayan athnaa wuqu'i alhaditha, kuna wakati mwingine yale matukio au matukio ambayo na zile hukumu ambazo zilikuwa zinapelekea ile Qur'ani iweze kushuka zilikuwa zinakuja katika wakati huo huo ambalo tukio limetokea, basi Qur'ani inashuka pale pale kwa ajili ya kuweza kubainisha lile tukio lililopo. Au wakati mwingine inakuja Qur'ani baada ya tukio kutokea, yaani tayari tukio limeshatokea, lakini Qur'ani inakuja sasa kulizungumza lile tukio ambalo limetokea. Au wakati mwingine inaweza ikazungumza Qur'ani kabla ya tukio lenyewe kutokea. Kwa hiyo inakuja Qur'ani kuzungumza sababu ya tukio hilo ambalo litatokea wakati kabla halijatokea. Kwa hiyo Qur'ani ilikuwa inakuja katika mfumo huo, lakini pia wakati mwingine inakuja kwa ajili ya kutoa majawabu ya maswali ambayo yameulizwa. Kuna tukio lilitokea Mtume sallallahu alaihi wasallama, tukio lile lilikuwa la watu watatu ambao walikuwa wakizungumza namna ambavyo Qur'ani inavyosadikika kama vile ni ya uongo, kama ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati mwingine watu wale walikuwa wakizungumza ni wanafiki, walikuwa wakizungumzia namna ya Qur'ani ambavyo ipo, au Mtume sallallahu alaihi wasallama si mtume sahihi kwa mujibu wa maelekezo ambayo yanaonekana onekana. Kwa hiyo wakawa wanajadili katika sura ya namna hiyo. Sasa ile mijadala waliokuwa wakijadiliana, mmoja wao katika wale watatu, kwa sababu wawili walikuwa wanajadiliana matukio yale, halafu mmoja akawa anacheka lile tukio. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja Jibril alaihi salam akaweza kumfahamisha tukio lile, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya inayopatikana katika surati Tauba aya ya 65 mpaka 66. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Qur'ani imekuja kuzungumza tukio ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye akiwa anapita, lakini kuna watu ambao wanajadili na kufanyia maskhara Qur'ani, kumfanyia istihzai Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini Qur'ani inakuja sasa kumfahamisha bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na kumwambia, wala in sa'altahum la yaquluna innama kunna nakhudhu wa nal'abu qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Walipoulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuitwa Kwamba mbona mlikuwa mnafanya kadha, mnafanya kadha, mnafanya kadha. Wao wakasema hapana, sisi tulikuwa tunatania tu.
Inadhihiri umuhimu wa kujua asbabu nuzul kwamba zimekuja hasa, lengo kubwa ni fi tawdhihi maani alayat, zimekuja kuweka wazi maana ya aya na vile vile kutufahamisha ni nini hikma ya kuweza kuteremka aya fulani katika hukumu ya sheria. Kwa hiyo hapa ndio utaona kwamba kuna umuhimu mtu sana ujue asbabu nuzul, na ndio maana unaona kwamba katika watu wa usulul fiqh wamerakizi katika kujua katika kila kitu kikielezwa, unajua kwamba hili limekuja bikhususi sabab, limekuja kwa kuhusishwa sababu maalum, na hili limekuja kwa umumu lafdh, imekuja namna hii kwa sababu tamko limeenea. Na wameenda wengi katika wanachuoni katika kuelezea asbabu nuzul kwamba ni jambo ambalo ni la muhimu sana, kwa sababu linamweka mtu kufahamu kwamba kwa nini aya hii imeshuka. Mwanachuoni Ibn Daqiq al-Eid anatuambia ule ubainifu wa kujua sababu nuzul ni njia inayompa mtu nguvu katika ufahamu wa kuweza kuyafahamu maana ya Qur'an. Bayanu sababu nuzul tariqun qawi fi fahmi maani al-Qur'an. Na Ibn Taymiyyah vile vile atuambia maarifatu sababu nuzul yu'inun, kule kujua sababu ya kuteremka aya inamsaidia mtu ala fahmi al-aya, fa innal ilma bisabab, kwani ilmu katika kujua jambo lazima kupatikane sababu, kisha inarithisha elimu hiyo hiyo bil musabbib, nini jambo ambalo limesababisha mpaka kupatikana elimu hiyo. Tutataja mifano miwili ambayo ni ya umuhimu katika umuhimu wa kufahamu sababu nuzul. Ilipoteremka aya walillahi almashriq walmaghrib fa inama tuwallu fathamma wajhu Allah inna Allaha wasi'un alim. Aya hii ilipoteremka, kwa ujumla wa aya unaweza ukafahamu kwamba hukumu hapa inaelekeza kwa kila yule ambaye mwenye kuswali, kwamba kila yoyote anayetaka kuswali basi aweza kuswali akaelekea popote, utakapoelekea popote wewe swali. Lakini utaona uwajibu wa kuwekwa wazi kwamba hapana, kumbe mtu anaposwali swala ya wajib anatakiwa aelekee Masjidil Haram. Lakini vile vile unajua sababu ya kushuka aya hii, kumbe imeshuka ilikuwa ni katika sababu ya swala za sunna. Na hili linadhihiri katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari na Muslim katika hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhuma, pale aliposema annaha nazalat fi salati almusafir an-nafl. Hii aya imeshuka katika swala ya mwenye kusafiri, ya msafiri, tena kwenye sunna, ala rahila aina ma tawajjahat, akiwa yuko kwenye kipando anakoelekea kokote. Kwa hiyo kuijua aya maana yake imeshuka kwa lipi, hili ni jambo muhimu zaidi, na hili linatupa ishara ya kuonyesha kwamba ndani ya Qur'ani hatuwezi kuifahamu Qur'ani, lazima tujue umuhimu wake, imeshuka kwa sababu gani. Kwa hiyo tunapolijua hili tutaona kwamba kuna umuhimu wa kujua sababu nuzuli ya kila kitu. Bila hivyo tunaweza tukaipeleka hii dini kwa kila mtu anavyotaka. Ndio pale unaweza ukaichukua aya ukaifuata ukaivuta kwako kama vile manati.
Unatizama kipindi cha Sawaaidul Ikha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji, katika kipengele hiki cha Mfahamu Sheikh katika kipindi cha Sawaaidul Likha, leo niko na Sheikh hapa kama unavyoona, mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, na awali yoyote tutafahamu historia yake, lakini pia tutafahamu majina yake kamili na tutaangalia jinsi gani njia zopitia katika kusoma Qur'an. Tuko katika mwezi wa Qur'an, mwezi wa Ramadhan, ndani yake ndiyo imeshushwa Qur'an. Sheikh, karibu sana. Awali jitambulishe majina yako, alafu tuifahamu historia yako walau kwa ufupi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Jina naitwa Mbwana Ahmad Urari.
Ni mzaliwa wa mkoa wa Tanga na kutoka kabila la Wasegeju. Mimi nimezaliwa kwanza mwaka 1958 na baada tu ya kukua na kuanza kuwa na utambuzi, mama yangu mzazi alinipeleka kwa Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Khamisi rahimahullahu Tanga, Sheikh ambaye alikuwa anamiliki madrasa inaitwa Al-Madrasa Ash-Shamsia ambayo maarufu pale inaitwa Tamta, lakini Tamta sio jina la madrasa. Tamta ni jina la jumuiya ambayo ni Tanzania Muslim Teachers Association, chama cha walimu wa Kiislamu Tanzania, ambao katika miradi yake ni shule inaitwa Madrasa Shamsia. Kwa hiyo nilipelekwa pale na mkurugenzi wake mkuu au mudiri wake alikuwa ni marehemu Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Khamis Al-Kamadhi, Allah amrehemu. Kwa hiyo nilianza kusoma katika madrasa hiyo na Qur'ani nilianza kufundishwa pia katika madrasa hiyo hiyo. Na utaratibu uliokuwepo wakati ule katika madrasa Shamsia ni kwamba shule ile ilikuwa ina walimu wengi na ina ngazi na ina madarasa. Kwa maana kwamba madarasa ya chini ilikuwa tunapewa walimu wa kutufundisha, na wakati huu alikuweko marehemu pia vile vile Sheikh Muhammad bin Abi Bakar Al-Burhani, pia vile vile alikuwepo Said Sharif Hussein Hashim Al-Musawa, Allah warehemu wote, wao ndio walikuwa walimu wetu walioanza kutufundisha Qur'ani katika madrasa Shamsia chini ya usimamizi wa Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Khamis rahimahullah. Kwa kuwa Qur'ani iko katika lugha ya Kiarabu na sisi lugha yetu haikuwa ya Kiarabu, kwa hivyo ugumu ulikuwepo. Na cha kwanza kabisa ni lazima uanze kufundishwa alfabeti za Kiarabu. Kwa hiyo tulianza kufundishwa alfabeti na kuzitamka kwa usahihi, na baadaye ndo tukaingia katika kuendelezwa herufi moja moja na uunganishi katika ile alif b t f mpaka ana auna ina auna, zile zote tulikuwa tukifundishwa kipindi hicho. Kwa hiyo ilikuwa ni ugumu, lakini kwa sababu ni kwanza tulikuwa tunaamini kwamba, au wazazi wetu walikuwa wanaamini kwamba kuijua Qur'ani ndio kuijua dini. Kwa hiyo pamoja na ugumu, lakini tulitakiwa tusome na tuelewe na tuielewe Qur'ani na tuisome kwa usahihi. Kwa hiyo ilikuwa ni ugumu, lakini kwa sababu ilikuwa ni dini na kwa sababu ndio ilikuwa ndio njia ya kuifahamu Qur'ani, kwa hiyo tuliweza kuifahamu alfabeti zile za Kiarabu na herufi za Kiarabu kwa usahihi, na baadaye tukaanza kuisoma Qur'ani.
Naam, Sheikh, vijana wengi ama watu wengi baadhi wanalalamika kwamba aliacha madrasa kwa sababu ya mikwaju madrasa. Upande wako wewe vipi? Kulikuwa na mikwaju ulivumilia, ama wewe kwa sababu mama alikupeleka madrasa na dua za wazazi alikuombea ikawa rahisi sana kwako, ama ilikuwa kuwa vipi?
Haikuwa rahisi kwa sababu mikwaju ilikuwepo, na mikwaju ni sehemu ya malezi katika, na sio katika kufundisha Qur'ani tu, lakini hata katika malezi katika Uislamu. Fimbo kupiga au fimbo ni mambo ambayo yapo katika malezi. Kwa hiyo katika sisi kufundishwa fimbo zilikuwepo, na kilicho cha kufurahisha au cha ajabu ni kwamba unapopigwa chuoni inabidi umalizie huko chuoni, kwa sababu ukija nyumbani, ukija ukihadithia tena, basi utaongezewa tena fimbo nyingine.
Nakumbuka mzee wetu alikuwa anamsema kwamba anamwambia mwalimu kwamba mchape nibakishie macho tu.
Ndiyo. Na hivyo na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo ulikuwa tukichapwa na ulikuwa ukivumilia. Kikubwa ni kwamba wakati ukichapwa, na unajua utoto unachapwa, lakini baadaye unajihisi kwamba kweli ulikosea, unavumilia, na ni uvumilivu, na kwa kweli tumeweza kufanikiwa kwa sababu ya kuvumilia na kwa sababu ya msimamo thabiti wa wazazi wakati ule, kwa sababu mzazi amekupeleka kwa shekhe, anaamini kwamba shekhe hawezi kukufanyia jambo, hawezi kukufanyia baya, kwa sababu ile anahisi kwamba yeye ni mtoto wake. Kwa hiyo anaamini kwamba pale nilikupeleka ni sehemu sahihi, kwa kama umeadhibiwa, umeadhibiwa kisahihi, na ndivyo ilivyokuwa, ulistahiki kuadhibiwa, na ndivyo ilivyokuwa. Na wazazi wetu waliwaamini sana walimu, na walimu kweli walikuwa na ikhlas, walikuwa na nia safi ya kutaka kuwafundisha wanafunzi ambao walikuwa wakikabidhiwa na wazazi.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Kifupi ni kwamba ili tusipoteze muda mwingi sana, Habari za Nzega hizo, maisha na safari ya dawa ya Nzega, na hali tumezungumza vizuri sana, na kwamba wakati sisi wanapata tabu pale ndugu zetu wa kukosa mtu atakayeendesha ibada za tarawih kwa mujibu wa jinsi zilivyokuwa ibada zikienda na nyiradi zile.
Na nyiradi zake
Bila nyiradi ilikuwa watu hawawezi kuswali tarawih, na kweli siku moja ile ilipita tarawih haikuswaliwa kwa sababu ile bingwa
Nyiradi
katika wazawa wa pale wa hizo nyiradi, na alikuwa anaweza kutoa adhana, ndio kagoma, aligoma yule bwana, wakalazimika wanifuate.
alisusa.
Pamoja kwa alikuwa na vita nilikuwa ninapigwa. Hiyo vitu vinafahamika, sio kama ni siri. Wakanifuata Mwalimu Abdallah, kwa nita Mwalimu Abdallah. Mwalimu Abdallah bwana, tunaomba bwana tusaidie katika wanafunzi wako hawa tupate mmoja aje atuongoze pale. Kwa hiyo nikakusanya wanafunzi wangu kama 10 wale, nikawakusanya wote pale, jamani kuna dharura msikitini. Unaona, kwa wanafunzi wangu wengine wakawa, kwa sababu wamesha watoto wadogo wale wameshafanywa mabaya, wameshatishwa tishwa sana, wakawa wakorofi kiasi fulani, kama wamegoma, yaani kama hawataki. Lakini kuna mmoja kidogo ni ndio hivyo tena, sikivu, afu na yeye anapenda penda kidogo dhuhuri ile kijana, namfahamu.
Msikivu kidogo.
Sasa Sheikh, basi mimi nitakwenda kule. Sasa utakwenda sasa, unaweza kuadhini wewe? Unaona? Nikampa kwa hivyo kwanza, hebu adhini kwanza. Akaadhini, umeadhini vizuri. Sasa baada ya adhana sasa nyiradi unazijua?
Nyiradi
Mimi bana sizijui. Nikamwambia sasa mimi nikaanza kumfundisha
Hilo ni katika grupu la kina Hussein hao.
akina Hussein. Na Hussein naye yupo hapo.
Watano wale.
Hussein kagoma kabisa yule. Unaona, yeye alikuwa na misimamo mikali sana Hussein, aligoma kabisa. Haiwezekani, acha nao. So anasema kwa bwana elimu sasa waswali tarawih sasa. Waone tarawih na kuacha maana yake. Nikamwambia dharura hii sasa. Ule ni umma ule. Sasa lazima tujifunze jamani. Sasa si Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, si nini tukumbusha Yesu mnasikia sikia, tukapanga panga pale, ule akakopwa akaelewa elewa kidogo. Unaona, akaenda pale akawa ndo anaongoza zaidi. Dakika mbili anasema sema maneno kidogo yale kama wanavyofanya wale. Kwa hiyo tarawih ikaenda mpaka mwezi ukamalizika.
mpaka mwezi ukamaliza.
Kwa hiyo walifurahi kwa hilo. Lakini baada ya pale jamaa aliogoma akaona amegoma afu mambo yamekwenda, akaamua bora arudi.
Yanaendelea.
Ndio maana akawa akaomba radhi akarudi. Kwa hivyo rudi kijana wangu tena wakamtimua akawa hana maana tena. Kwa hiyo na mimi sina maana tena. Sasa hapo tena ikazidishwa. Sasa baada ya hapo wale walihisi kama si kuna mapambano yatatokea. Kilichotokea ni kwamba hapo sasa ndio ilianza ile vita sasa. Ukweli shaka vita, mimi nasema hivi kwa kweli, hata kila siku kuna vijana wahusia wawe na subira kweli kweli, dawa.
ya hayani
Yaani subira iwepo kweli kweli, sio kirahisi rahisi, mambo ya kirahisi rahisi. Unaona? Yaani vita ilikwenda pale, kuna mmoja ameshafariki, siwezi kumtaja jina, amefariki maalim yule. Alikuwa kuja ananiambia mimi. Anasema wewe unavyoelekea wewe mchawi. Anavyosema yeye, wewe mchawi wewe. Kwa sababu mambo yaliyofanyika huko, alafu bado wewe upo wewe mchawi wewe. Unaona? Sasa mchawi gani? Na kweli kutokana na matatizo yaliokuwa pale, matatizo mimi huwa nakaa mwenyewe nasema namtendea mke wangu, mke wangu mimi tulivyokuwa Nzega mimi nilikuwa mcha Mungu kweli kweli, kwa sababu ile kuswali usiku zile zilikuwa ni nyingi kweli kweli. Ile kila kutembea barabarani hivi kila wakati na adhkari, sio uongo, adhkari haziongopi. Yaani shekhe, mimi sitoki msikitini mpaka nafika nyumbani, yani lazima, sababu hali ilikuwa ni ngumu sana, sio uongo.
Njiani mwote mwalimu.
Yaani ile kwenda hivi unakwenda afu mara kapita nyoka, yani ilikuwa ni vitu vya kawaida sana. Vitu vya kawaida sana, sio uongo. Unakwenda nyumbani, umeingia ndani usiku, kuua nyoka, tandu, wale tandu wale wana nani mengi, ni vitu vya kawaida sana.
kama majogoo, lakini hawako si majogoo, nawajua wanang'ata sana.
Yale pale kwa miguu mikubwa yani. Unaona? Unachukua msala, unaweka mke wangu pale, mke wangu amka tuswali usiku. Namswalisha hapa. Ile tunaswali afu nyumba yenyewe kufadhiliwa fadhiliwa tu hivi. Unaweka kama kibatari tu kile. Waki hata umeme mwenyewe ulikuwa hakuna. Ile unasujudu namna hii, unaona bonge la tandu limepita chini ya nini? Chini ya msala ule. Basi mnakaa mnabana huku na huku, ndio huyo huyo. Unapiga ngumi pale kummaliza pale. Anamalizika. Siku nyingine nyoka. Ukitoka, yani lazima yani vitu nyoka nyoka, ukifungua mlango kwenda chooni, yani kina nini ni nyoka. Hali ngumu. Siku moja aliibuka wale nge, kama hamjapata kuona nge, nge ni mkubwa kama hivi. Yani unene wa nge ni hivi. Mkia wake wa nyuma ni kama kidole hichi, kidole hivyo hivyo. Wakati ndo amefariki marehemu bibi yangu. Sasa huyo bwana jirani yangu huyo ambaye ananifadhili kwa nyumbani kwake alikuwa na simu. Ikapigwa simu nikaitwa mimi.
Kuna simu imepigwa, mimi naingia pale, ndio marehemu bibi yangu mzaa baba amefariki.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ndugu zanguni katika imani, kupitia channel ya Africa TV Swahili, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kipindi hiki adhim, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Napenda tuzungumzie katika moja ya neema za Allah ambayo ni neema kubwa, nayo ni neema ya maji. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia ndani ya Qur'ani Karim, ndani ya surati Al-Waqi'a kuanzia aya 68 mpaka 70, hasa pale alipozungumzia maji akasema, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, je, mmeona maji mnayokunywa? Maji ambayo tunayokunywa kila siku. Anauliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, mmeona maji mnayokunywa? Antum ansatumuhu min almuzni am nahnu almunzilun, je, nyinyi ndiyo ambao mmeyateremsha kutoka mawinguni au sisi ndio tumeyateremsha? Lau nashau ja'alnahu ujajan falaula tashkurun, laiti tungetaka tungeyafanya ujaji. Ujaji maana yake ni maji chumvi, kama ilivyo maji haya ya bahari, maji ambayo ukiatia mdomoni ni chumvi tupu. Mbona hamshukuru? Allah ametuletea neema ya maji, maji baridi. Unakuta unakunywa maji unasikia raha. Laiti kama ingekuwa maji tunayokunywa ni kama maji kama haya, ingekuwaje maisha ya hapa duniani na tungeishi namna gani? Hii ni moja ya neema iliyo kubwa. Falaula tashkurun, mbona hamshukuru? Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachotutaka, anataka tumshukuru. Na neema za Allah ni nyingi, lakini neema pekee kama hii ya maji ni neema ambayo ni kubwa mno, na ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka wazi akasema, waj'alna min alma'i kulla shay'in hayy, kupitia maji kila kiumbe kilichoko hai. Chanzo au katika moja ya vitu vinavyosaidia mtu kuwa ni mzima ni maji, neema ya maji, maji ambayo ni safi. Na ndio maana utaona mtu hata kama akiwekwa hospitali mahututi, cha kwanza ni kuweka maji. Hii kuonyesha kwamba neema ya maji ni kubwa, maji mazuri, maji matamu. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema Mwenyezi Mungu tukimshukuru atatuongezea, atatubarikia. Kwa hali kama hiyo, utasema nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuuliza hizo neema mbalimbali alizokuneemesha? Mfano kama neema ya maji. Leo hii watu wanachimba visima, anaweka nyumbani kwake, baadaye nasibu kwangu kuna maji. Lakini laiti kama ungejua, hizi zote ni neema katika neema za Allah alizotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falaula tashkurun, mbona hamshukuru? Ndugu zanguni katika imani, hakika neema ya maji ni neema iliyokuwa kubwa, ni neema ambayo haina mithali. Ukae katika nyumba japokuwa ni nzuri namna gani, nyumba ya kifahari, lakini ukose maji, hakuna maisha wala hakuna raha.
Hii ni yako nafasi, hebu fanya ongoka.
Mafaa kama jihad sasa wanaruhusiwa, kwa sababu ni watu sasa wameeleleka katika madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wamekomaa, na ndio maana utaona hata wanachuoni wakachukua ile taarifu kwamba ya ile madani kwamba ni aya yoyote, ina alquran almadani wama nazala min alquran ba'da alhijra walau kana nuzuluhu fi ghairi almadinati almunawwara, kwamba itahesabika kwamba hii ni madani, imeshuka Madina kwa kigezo tu ambacho inaangaliwa kwamba imeshuka baada ya mtume kwa Madina.
Maisha ya Madina, Waislamu kwa ujumla walikuwa wakiishi chini ya utawala wa kishirikina, utawala ambao ulikuwa kwa kiasi kikubwa unawavuta kwenye kuabudu masanamu na vitu vya namna kama hiyo.
Na maulama wema maduati ikhiwani, wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qurani, lengo husende.